Je, unajua ni kwa nini binadamu wengi hupenda kula nyama? Ulaji wa nyama na unywaji wa maziwa kwa sasa una madhara kwa sayari yetu na kwamba kula protini nyingi zitokanazo kwa wanyama kunaweza pia kuwa hatari kwa afya zetu. Kwa nini wanadamu wanaendelea kwa kiwango kikubwa na ulaji wa nyama? Wanadamu wamekuwa wakila nyama tangu enzi na enzi na matumizi yao yamekuwa yakiongezeka kadri miaka inavyosonga mbele. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO, katika kipindi cha miaka 50 pekee, wameongeza uzalishaji wa kimataifa wa nyama mara 4 zaidi hadi kufikia takribani tani milioni 350 kila mwaka. Na mwenendo huo hauonyeshi dalili ya kupungua. Utabiri wa sasa unaonyesha kuwa FAO itakuwa ikizalisha hadi tani milioni 455 kwa mwaka ifikapo mwaka 2050. Kwa muda mrefu, wanasayansi wameibua wasiwasi juu ya athari ya mazingira kwa chakula hiki kinachopendwa, hasa kuhusu wanyama wanaofugwa katika mashamba makubwa ya kiviwanda, na wamekiona kama chanzo cha chakula kisichofaa. Kwa msingi kwamba uzalishaji wake kinahitaji nishati, maji na ardhi zaidi kuliko vitu vingine vinavyoweza kuliwa. Utafiti wa FAO unabaini kuwa uzalishaji wa nyama huchangia kwa 30% ya jumla ya uzalishaji wa gesi chafu, huchangia kwa 80% ukataji wa miti ulimwenguni na hutumia 70% ya maji safi yanayopatikana ulimwenguni. Utafiti huo unahitimisha kuwa kuepuka nyama na bidhaa za maziwa ndio njia kuu ya kupunguza athari zetu za mazingira katika sayari hii. Bila matumizi ya nyama na maziwa, matumizi ya mashamba kimataifa yanaweza kupungua kwa zaidi ya 75%. Walakini, watu wengi wanaendelea kula nyama bila kujali. Benjamin Butler, mwanasaikolojia wa kijamii kutoka chuo cha Trier nchini Ujerumani, anahusisha hili na mazoea, utamaduni na mahitaji. Anadhani watu wengi wanafurahia ladha tu. Butler ameendelea kusema kuwa mara nyingi tabia hizi zinawazuia watu kufikiria kuwa ulaji wa nyama ni mbaya kwa sababu ni kitu ambacho wanakifanya kila wakati. Pia kuna ukweli kwamba kile kinacholiwa hakiwakumbushi watu mateso aliyoyapitia mnyama hadi kutua kwenye sahani. Hata hivyo, tunapokabiliwa na mtazamo tofauti, iwe katika kuzungumza na walaji wa mboga mboga au kutazama vipindi vya runinga kuhusu ustawi wa wanyama, Butler anasema tunaweza kuhisi haja ya kujitetea kwa kusema wanadamu wamekuwa wakila nyama tangu enzi na enzi. Wanasayansi kwa muda mrefu waliamini kwamba kula nyama kuliwasaidia mababu zetu kustawisha muundo wa miili yao kuwa ya kibinadamu zaidi, na kwamba zaidi ya miaka milioni 200 iliyopita kula nyama na uboho kulimpa mwanadamu wa zamani au Homo erectus nguvu anayohitaji kuunda na kuulisha ubongo wake mkubwa. Lakini utafiti wa hivi karibuni ulihoji umuhimu wa matumizi ya nyama katika historia ya ukuaji wa mwanadamu. Je, chakula gani chenye msingi wa mimea kilikuwa na nafasi gani katika historia ya ukuaji wa binadamu? Brianna Pobina kutoka Marekani na ambaye anatafiti mabadiliko ya lishe ya mwanadamu anasema hakuna ongezeko la ukubwa wa ubongo lililoshuhudiwa wakati ulaji wa nyama ulipoanza. Pobina pia anaamini kuwa mageuzi ya binadamu yanatokana na mchanganyiko wa lishe bora. Hivi sasa 75% ya chakula duniani kinatokana na mimea 12 tu na aina 5 za wanyama, lakini wanadamu wanapotumia sana chanzo kimoja cha chakula inaweza kusababisha matatizo ya kiafya. Daktari Milton Mills wa nchini Marekani ameiambia DW kuwa tafiti nyingi zinaonyesha kwamba matumizi zaidi ya protini itokayo kwa wanyama yanahusishwa na aina mbalimbali za saratani. Nini kinafuata? Ikiwa hamu ya nyama itasalia kama ilivyo bila kubadilika, itakuwa vigumu kwa idadi kubwa ya watu duniani kuweza kukidhi mahitaji yao ya chakula hadi ifikapo mwaka 2050, wakati idadi ya watu duniani itakapokadiriwa kufikia bilioni 10. Kilicho muhimu kulingana na Butler ni kuwawezesha watu kuwa na uhusiano mzuri na njia mbadala za kutumia vyakula vitokanavyo na mimea.
Mtazamo tayari umeanza kubadilika na sasa unadhihirika. Mimi naitwa Janet Leonard.